Anajua alichokukusudia katika hii dunia. Mungu anajua ni nini anataka ukifanye. Mungu anajua ni hatua gani unapaswa kupitia na kuzichukua ili ufikie katika mafanikio yako. Na kwa mtu aliyeokoka anapofanikiwa ni kwa ajili ya kuendeleza ufalme wa Mungu. Sasa kwa sababu adui anajua na Mungu anajua kile kilichopo ndani mwako, tayari adui anakuwa na sense na kuleta vita ili usifikie katika lile ambalo Mungu amekusudia ufikie. Kwa hapo katikati ataleta dhoruba. Hapo katikati ataleta mambo mbalimbali ambayo lengo lake ni kukuondoa kwenye lile kusudi. Na usipokaa vizuri na kujua hizi siri ambazo nazifundisha, ni rahisi sana hiyo vita kukuondoa katika mstari. Na ukajikuta ndio nilikuwa nimeokoka, ndio nilikuwa namwabudu Mungu, ndio mimi ni mtumishi wa Mungu, lakini ile vita ikakupiga na ikakutoa nje na ukabaki ambaye hana mbele wala nyuma. Kwa ni muhimu sana kuelewa hizi siri, hata kusaidia tu hapa, sio tu kwa ajili ya watumishi, sio tu kwa ajili ya wewe kama wewe, ni kwa ajili ya familia yako, ni kwa ajili ya vizazi vyako, ni kwa ajili ya ile biashara unayoifanya, ni kwa ajili ya vitu vingi vyote vinavyokuzunguka, kwa ajili ya jamii, kwa ajili ya ule mtaa unaoishi. Utakapojua hii vita, utakapojua kile kinachotawala katika ulimwengu wa roho kwenye lile eneo unaloishi, ndio pona yako. Kwa tunapojifunza hii siri, sio tu kwa ajili yako, hata kwa lile eneo. Pengine kuna mambo unakutana nayo katika maisha yako kutokana na eneo unalokaa, kutokana na mkoa unaokaa. Pengine kuna mtu ambaye amejaa mapepo ambayo ni jeshi, na hayo mapepo yamefunga lile eneo, yamefunga huo mtaa wako, yamefunga hiyo ofisi yako, yamefunga hilo eneo la biashara yako. Kwa una struggle, unaomba, lakini kwa sababu hujajua siri ni kitu gani ambacho kimetawala hapa, basi unaendelea kuteseka. Na ndio maana nasema nyakati tulizonazo ni nyakati ambazo tunahitaji nguvu, udhihirisho wa nguvu za Mungu ili watu wamjue Mungu wako. Haleluya. Sio nyakati za kupoteza muda, sio nyakati za kuomba huku yani unalazimishwa kuomba, sio nyakati za lele mama, sijui niseme nitumie neno gani, lakini nyakati ambazo lazima unyanyuke wewe kama Mkristo, kama mwana wa Mungu, uamue kusimama na Mungu na kutumia ile mamlaka. Unayo mamlaka, lazima uamue kutumia ile mamlaka ambayo Mungu amekupa, na uombe Mungu akupe nguvu, nguvu za kiroho, sio nguvu za kupigana hivi, nguvu za kiroho ambazo hizo hazipatikani kwa ukawaida kawaida. Ni nyakati za kanisa kutawala katika jina la Yesu. Lazima dunia nzima ikimbilie kanisani kutafuta suluhisho la matatizo yake. Na itakuwa hivyo utakapoamua kusimama katika nafasi yako na kujua ni vita gani unapambana nayo na kusimama na kushinda. Haleluya. Haleluya.